Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau, mambo yanazidi kuchemka kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya hili swala la Willy Paul kujibizana na Diamond Platnumz katika Furaha City Festival limeweza kuchukua mkondo mwingine. Hii ni baada ya media personality kutoka Tanzania anayefahamika kama Mwijaku ameenda mbele na kulalama na kumkashifu Willy Paul kwa kuweza kumzuia Diamond Platnumz kutoperform, na pia alienda mbele na kusema kwamba Willy Paul si kitu kwa Diamond Platnumz, na akaendelea na kusema kwamba Willy Paul hataweza kuvuka mwaka ujao wa 2025 akiwa hai kwa sababu atakufa, na akifika 2025 inamaanisha yeye si Mwijaku. Wacha tupitie some few comments kabla tuendelee na hii video. Mwijaku, we mwenyewe si mwanamuziki, nyamaza, mudhiti we respect. Huyo ni Ken Tile. Kuna huyo anaitwa Neema Erka, Kenya mnatembea na roho yangu. Prince Favors, leo naona umeongea point kubwa. Kuna huyo anaitwa Master J, mbona wewe hujakaa kimya, kichwa mviringo. Cleopatra Karis akasema friji zetu ndo haziwezi kugandisha, wewe mwenyewe umeshindwa kunyamaza. Esther Sen, hii inaisha tu leo, siku na mpira. Tazama hii video na usisahau kusubscribe.
Moja kati ya mistake kubwa tunafanya sisi wa Tanzania ni kuwapa opponent airtime. So, bwana, swala la Kenya na swala ambalo amefanyiwa Mwambino hatukupaswa sisi kulizungumzia huku tukimpa airtime huyu Willy Paul. Maanake tunavyomtaja na kumtagi ndio tunampa airtime. Yani si inabidi tule buyu. Yani kama hakuna kilichotokea, yani tungesupport, tungeposti vitu vingine kabisa. Tunavyopost maanake kwanza tunashusha level ya Mwambino. Maanake Mwambino level yake ni ya kushindana na huyu Willy Paul. Tunavyoizungumzia na tunavyomtag huyu Willy Paul anapata nguvu na anahisi yeye ni level na Mwambino. Niwaambieni wa Tanzania, tujifunze kukaa kimya wakati mwingine, tulinde vya kwetu kwa kukaa kimya. Kukaa kimya ni jibu kubwa sana. Yule angeshangaa, angeona mbona hii jambo alitrendi, alifanyi nini, aliendi nini. Kwa hiyo mwisho wa siku angeenda mwenyewe kwenye peji yake akaomba radhi. Lakini namna tunavyomhusisha na Mwambino, tunavyomtagi, tunavyomzungumzia, tunaharibu brand ya wasanii wetu. It doesn't matter Mwambino hapa nchini ana mabaya gani anafanya, lakini napokuja swala la ki international huwa tunasimama kitu kimoja. Nimwambie Willy Paul, umeingia choo cha kike, umeingia choo cha kike. Ukivuka huu mwaka salama kuelekea mwaka 2025, mimi sio Mwijaku, wacha niwaangalie Simba. Ukivuka, wacha niwaangalie Simba. Ukivuka, wacha niwaangalie Simba. Wewe endelea na mdomo, ukivuka takuja kuniambia call me DC Mwijaku expensive life. Hala.